Wakati dunia mziki mzuri, dunia mashabiki wa game ya rap wakiwa wamechukizwa na kitendo cha rapper Kanye West kutokuiachia albamu yake ya Donda ambayo itakuwa kutoka Julai 24, lakini haikuwa hivyo, akaiahirisha, na hiyo ni mara baada ya kufanya album listening party kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Mercedes-Benz ambao sold out watu 72,000 ambao walihudhuria, na kwa mara ya pili pia akafanya album listening party ya pili ambayo ilifanyika Agasti 5 kwenye uwanja huo wa Mercedes-Benz huko ATL Georgia na kusold out na break the record kwa mara ya pili kufanya album listening party kwenye sehemu moja ambayo alikuwa ameweka kambi kuimalizia album hiyo ya Donda na umati mkubwa wa watu kuhudhuria, na ilitakiwa kutoka siku hiyo rasmi, yani Agasti 5, mara baada ya kuibadilisha tarehe kutoka Agasti 6 mpaka Agasti 5, lakini pia haikuwa hivyo, na taarifa za sasa zinasema kwamba albamu hii ya Donda huenda ikatoka Agasti 15, yaani mwezi huu tarehe 15, lakini bado kumekuwepo na mashaka ya kwamba rapper Kanye West anacheza na akili za watu. Ukumbuke rapa huyu Kanye West alitangaza juu ya album hii ya Donda mwaka 2018, akaiahirisha na kuipa gap album ya Lil Wayne ya The Carter 5 ambayo ilikuwa kwenye tension kubwa sana kutokana na matatizo ya kimuziki ambayo alikuwa ameyapata Lil Wayne na kutokusikika kwa muda mrefu kwenye muziki. So akasema kwamba amempa nafasi rapa huyo aweze kujitapa na then baada ya hapo Donda album itafuata, lakini haikuwa hivyo. Na mwaka 2019 baada ya kuja na Donda album akaja na album mbili zenye nyimbo za Injili ambazo ilikuwa ni Jesus is King na Jesus is Born. Mwaka 2020 ikatangazwa kwamba album hii ya Donda ingetoka, lakini haikuwa hivyo, ikaahirishwa, na mwaka huu pia imeahirishwa mara mbili, yani Julai 24 na Agasti 5. Sasa kwa sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuna moja ya video ambayo imekuwa ikisambaa sana mitandaoni, hasa hii ya album listening party ya mara ya pili ya rapper Kanye West kwenye uzinduzi huu wa albamu yake ya Donda. Donda kama nilivyokuambia hapo mwanzo, hii ni jina la mamake mzazi ambaye alifariki mwaka 2007 baada ya kufanya surgery ya mwili wake, na hii ni dedication kwa mama yake mzazi ambaye aliplay part kubwa rapper Kanye West kuwa huyu ambaye tunamfahamu kwa sasa. Sasa clip video ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inamuonesha akiwa anapaa angani hivi mara baada ya kumaliza show yake album hii listening party huko ATL kwenye uwanja wa Mercedes Benz. Pia kumekuwepo na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakionyeshwa kwa sasa kutokea kwenye album listening party hii ya mara ya pili ambayo ilifanyika Agosti 5 na ikawa ikisubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa rapper huyu kwamba album hii ingetoka siku hiyo. Ukumbuke ali break the record kupitia Apple Music baada ya show yake ya mara ya kwanza, ni album listening party ya mara ya kwanza kwa streamed mara milioni 3, mara milioni 3.3, na sasa kwenye hii album listening party ya mara ya pili akawa live kuanzia mwanzo ambavyo alikuwa akimalizia album hii ya Donda, maandalizi ambayo aliyafanya kuelekea kufanya hii show, lakini pia mpaka ambavyo alifanya show na kumaliza kwake, kitu ambacho kwa sasa kinazungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hasa mashabiki wakionyesha kukerwa na rapper Kanye West. Ni hii moja ya picha ambayo inamuonyesha akijiandaa kwenda kufanya show, ambapo hapa kama anamnyoa hivi moja ya watu wake kwenye timu ambao alikuwa ameweka kambi kwa muda kwenye uwanja huu wa Mercedes Benz ambao alikuwa akilipa dola milioni 1 kwa siku. Hii ni picha ambayo inamuonyesha rapper Kanye West akiwa anamnyoa moja memba wa timu yake kabla ya kuelekea kufanya show. Tumezoea kuona hii huwa ni kawaida sana kuona mastaa wakubwa licha ya ukubwa wao, sijui fame na pesa, lakini kuna vitu ambavyo wanavifanya, yani kama kujidogoisha hivi. Just imagine rapper Kanye West anamnyoa moja ya memba wa timu yake kama kumweka tu smart. So licha kwamba hii ni picha ambayo imekuwa kivutio, lakini imeweza kuwachukiza watu wengi sana ambao kupitia kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter wanadai kwamba rapper Kanye West anaweza kufanya lolote lile, lakini sio kuachia album ya Donda. Na hii imeweza kuambatana na hii picha ikimuonesha akiwa anamnyoa huyu jamaa, wakimaanisha kwamba huyu jamaa imefikia hatua mpaka anageuka kuwa kinyozi, lakini kuiachia album ya Donda ni kama bado anacheza na akili za mashabiki zake. So bado tunasubiri kuona Agasti 15 kama album hii ya Donda ni kweli itatoka ama ni la, na ikitokea album hii haijatoka Agasti 15, basi huenda ikachukua muda mrefu sana kwa rapper Kanye West kuja kuiachia album hii ya 10 kwenye career yake ya kimuziki. Hii hapa ni SNS. Pia unaweza kutucheki kupitia www.sns.co.tz kupata taarifa zetu zote kwa njia ya maandishi.